Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya neema na kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi na ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi katika neno lake. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya neema na kweli ni mafundisho ambayo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa ambayo yatakuwezesha wewe uzungumze kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ni muhimu sana maisha yako wewe yakawa ni maisha ya imani. Kumbuka, mwenye haki ataishi kwa imani. Biblia inasema kwamba Mungu anasema ukisitasita, anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita nafsi yangu haitafurahishwa naye. Basi tuko na somo letu zuri kabisa ambalo ni wiki yetu ya tatu, tunataka kulihitimisha. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa kadhaa na yakumbushia na yakazia. Somo letu linaitwa kwamba neema ya kutajirika, neema ya kutajirika. Na mstari ambao tunasimamia ni Wakorinto wa pili 8:9. Lakini kabla hatujafika kule, nikumbushe tu kwamba tutakuwa tuna seminar, Easter Conference Seminar itafanyika pale Arusha. Na semina hii itakuwa ni ya siku 5, inaanza tarehe 18 ambayo ni siku ya Alhamisi, inakwenda mpaka tarehe 22 siku ya Jumatatu. Ni siku 5 za kula, kunywa mbele za Bwana, kwamba tunategemea Roho Mtakatifu atembee katikati yetu katika namna isivyokuwa ya kawaida. Tunategemea kupata ufunuo wa Yesu Kristo kwa kina kabisa. Tunategemea kwamba ni siku 5 zilizojaa ishara, maajabu na miujiza, na kwamba tunatarajia zaidi kukua katika neema ya Yesu Kristo ili kuweza kumiliki urithi wetu. Najua si tumeachiwa urithi. Bwana Yesu alipokufa msalabani ametuachia urithi, na kwa maana urithi huu huwezi ukaumiliki kama hauna maarifa. Kwa hiyo siku 5 hizi, kwa kuwa Yesu alipokufa alituachia urithi, siku 5 hizi ni siku za kukaa na kuangalia na kuchambua urithi wetu na kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kumiliki. Maana yake kupewa urithi ni jambo moja, kuweza kumiliki huo urithi ni jambo jingine. Kama vile ambavyo wengine mnanisikiliza, Yesu kukufanya kuwa tajiri ni jambo moja, kuweza kumiliki huo utajiri ni jambo jingine. Kwa hiyo hizi ni siku 5. Tunaanza program kuanzia asubuhi tunakwenda mpaka jioni. Ni kipindi kizuri kabisa kinachojaa kuabudu, kusifu, kumtukuza Mungu, lakini tunakula neno kwa kina kabisa. Kwa hiyo fanya maandalizi, weka mipango uweze kufika Arusha. Ni tarehe 18 hadi tarehe 22. Tafuta ndugu jamaa na marafiki kule Arusha, wapigie simu, waambie nakuja, wakuandalie sehemu ya kufikia na kuhakikishia itakuwa ni kipindi kizuri kabisa. Ukitaka kujua taratibu zaidi, unaweza ukapiga simu zile ambazo zinatajwa pale mwishoni, ili uweze kupewa maelekezo. Anza kufanya maombi, muulize Bwana Yesu, je, unataka mimi niende? Je, unataka mimi niende? Alafu ukiona nakwambia ndio, basi mwambie naomba niwezeshe, naomba fungua njia, naomba tengeneza mlango niweze kwenda. Si lazima tufike mahali tuwe na shauku ya kwenda kujihudhurisha nyumbani mwa Bwana. Daudi anasema kwamba waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana nalifurahia. Lazima mimi na wewe tufike mahali tuwe tuna shauku, tuna kiu. Lakini zaidi ya yote rafiki, tutaonana. Nitakuona sura na wewe utaniona sura. Maana anasema chuma unoa chuma. Kwa hiyo uso na uso kukutana, basi tunanoana. Baada ya hizo siku 5 ukitoka ukarudi huko ulikotokea, my friend, mambo yanakuwa ni mengine kabisa. Waneno wanakutana na Kristo katika mwili. Kwa hiyo hebu fanya maandalizi, fanya mpango uweze kufika. Nina shauku, nina kiu ya kukuona. Kwa hiyo usikose. Kumbuka ni Arusha tarehe 22, tarehe 18 hadi tarehe 22 mwezi wa 4, ni kipindi cha Pasaka. Sasa inawezekana umeshapigwa mapokeo ukaambiwa tusherehekee Pasaka. Sikiliza, Yesu alisema kwamba kila muulapo mwili wangu na kunywa damu yangu mwatangaza, mnakumbuka mauti yangu. Kama mwenyewe alituambia tukumbuke, kwa nini unakataa kukumbuka? Ambaye anachukizwa na kifo cha Yesu Kristo na Pasaka ni Ibilisi peke yake na washirika wake, lakini sio wana wa Mungu. Acheni mapokeo ambayo hana kichwa wala mguu. Okay, kwa hiyo najua nitakuona. Karibu sana kule Arusha. Mimi mwenyewe nafunga safari na kwenda Arusha. Kwa hiyo utanikuta nimejaa tele. Tutakuwa tuna kipindi kizuri cha maombi, alafu tunaingia kwenye semina. Basi tuendelee na somo letu. Somo letu linasema neema ya kutajirika, na tunasimamia Wakorinto wa pili 8:9. Anasema, maana mmejua neema Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Ili ninyi mpate kuwa nini? Matajiri kwa umaskini wake. Na kipindi kilichopita nakwambia kwamba kwa nini Mungu anataka mimi na wewe tuwe matajiri. Mungu anataka mimi na wewe tuwe matajiri ili tuzidi sana katika kila kazi njema. Twende mlango ule wa 9, wa Korinto wa pili 9.
Alafu uone ule mstari wa 6 hadi wa 8. Anasema lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kwa maneno mengine anasema wewe ndo unaamua. Na nilishasema huko nyuma. Najua sasa hivi vitu ni very simple rafiki. Very simple, ni vyepesi mno. Sikiliza, mtu aliyepanda mahindi kwenye shamba eka moja, mavuno yake hayawezi yakawa sawa sawa na mtu aliyepanda mahindi kwenye shamba eka 10. Wala uhitaji kuwa na akili nyingi sana kuweza kuelewa hilo. Kwa hiyo ndicho ambacho Paulo anasema hapa. Anasema ukipanda haba utavuna haba, ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Sasa anaposema kupanda haba, sidhani kama ni Kiswahili kizuri sana, maana kama vile hujapanda kitu. Na ni kweli saa ingine usipopanda kitu huwezi kuvuna chochote. Lakini anachozungumza ni kwamba mimi na wewe ndio tunaamua. Naomba nisome kwenye tafsiri ya neno usikie anavyosema. Anasema kumbukeni kwamba yeyote apandaye kwa uchache pia atavuna kwa uchache, naye apandaye kwa ukarimu pia atavuna kwa ukarimu. Hiyo ni tafsiri Biblia, tafsiri ya neno. Alafu sikia Biblia habari njema, tafsiri ya Biblia habari njema anavyosema. Anasema kumbukeni, apandaye kidogo huvuna kidogo, apandaye kwa wingi huvuna kwa wingi. Kwa hiyo anachosema nini rafiki? Anasema kwamba wewe una maamuzi ya kuamua unataka kiasi gani. Na unakumbuka wiki iliyopita nilikufundisha kwenye habari ya mbegu inavyofanya kazi, na labda leo nitagusia tena kidogo ili uweze kunielewa. Kwa hiyo wewe ndio unayeamua. Nilikwambia kwamba ukisoma kwenye Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 11, unaona Mungu anasema kwamba ninasema mche na utoe matunda yenye mbegu ndani yake, mbegu ambazo ni sawa na huo mche. Nikakwambia kwamba ndo maana mchungwa unatoa chungwa, ili chungwa lina mbegu ya chungwa. Ukichukua zile mbegu ukipanda unapata mchungwa, na huo mchungwa utakaopata utakupatia machungwa. Ndio utaratibu ambao Mungu ameweka. Kwa hiyo huwezi ukapanda mahindi ukavuna maharage, huwezi ukapanda mparachichi alafu ukavuna limao. Tuko sawa sawa rafiki? Na nikakwambia kwamba kama umeamua kumtolea Mungu shilingi 1000, 1000 moja zinakutembelea kweli kweli. Kama umeamua kumtolea Mungu shilingi 100 ama shilingi 50, 50 50 zinapiga foleni kwako. Kwa sababu gani? Tuliona kwamba Mungu anazidisha mbegu ulizozipanda. Kwa hiyo wewe umeenda kanisani umempa shilingi 50, tarajia 50 zinakuja kwa nguvu kabisa. Wewe ndio unaamua. Unajua wengine wanajiona wajanja kabisa. Ana 5,000 mfuko huu, alafu kwa na shilingi 50 ama 100 anatoa 100. Si unajiharibia mwenyewe. Ni sawa sana umepewa mbegu za kupanda, alafu ukaamua kwamba za kupanda shamba eka 5. Alafu ukaamua mimi naenda kupanda nusu eka. Humkomoi yule aliyekupa mbegu, unajikomoa wewe mwenyewe, kwa sababu mavuno atakayokuja ni kidogo. Ndicho anachosema hapa. Sasa sikiliza hiki kitu. Mstari wa 7 anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Pia toa ukiwa na moyo wa furaha. Usitoe kwa sababu umelazimishwa, usitoe kwa sababu umeshinikizwa, usitoe kwa sababu umetishiwa. No, toa kwa moyo wa hiari, toa kwa sababu unampenda Mungu. Sasa hapa nataka nizungumze kidogo, alafu tutaendelea. Sikiliza, nilikwambia hivi, Mungu hana shida na hela yako. Shida yake ni moyo wako. Anachokitaka ni moyo wako. Hana shida na fedha yako. Mungu ni roho, hatumii hela. Lakini unapotoa, Bwana Yesu anasema katika Mathayo 6:21, anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo matoleo yako huwa yanakwenda na moyo wako. Kule ambako unapeleka fedha wewe ndo moyo wako unakwenda huko. Kwa kama wewe umeamua kuwa mlevi, ni mtu wa kukesha baa, manake ni kwamba unapeleka hela huko, ndipo na moyo wako ulipo. Ndio maana nyumbani huwezi kutulia. Muda wote unawaza kwenda baa. You see, kwa wale ambao wana tabia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji wanapeleka fedha, moyo wa huyo mtu unakuta kwa mganga wa kienyeji. Ndio maana akipata shida kidogo lazima akimbie aende kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu kule ambako fedha yako inakwenda ndo na moyo wako unakwenda. Sasa nataka nikuulize kitu kimoja. Kati ya maisha yako wewe na Mungu pamoja na kazi yake, matoleo yako yanakwenda kwingi wapi? Yanaenda kwa Mungu ama yanaenda kwenye kukuhudumia wewe mwenyewe? Yanaenda kwenye tumbo lako ama yanakwenda kwa Mungu? Sasa anasema wewe ndio unaamua. Kwa hiyo Mungu ana shida na moyo wako. Sasa nikakwambia hivi, kwa kupitia kwamba ukisoma Bwana Yesu anasema hivi katika Mathayo 6:24, hamwezi kutumikia mabwana wawili. Utampenda huyu na kumchukia huyu, utamheshimu huyu na kumdharau huyu. Alafu anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali. Na hili neno kutumikia pia ni neno kuabudu.
Ukisoma kwenye tafsiri mbalimbali ni neno hilo hilo moja. Unaweza kusema kuabudu ama unaweza kusema kutumikia. Sasa nisikilize kitu kimoja. Kwa hiyo nikakufundisha nikakwambia mimi na wewe tunatakiwa tumpende Mungu, tumheshimu Mungu na kumtumikia ama kumwabudu Mungu. Kwa hiyo maana yake nini? Sababu ya pili nataka kukupa kwa nini Mungu anataka wewe tajiri ni anataka ili wewe kupitia fedha na mali zako umpende yeye, umheshimu yeye na umtumikie yeye. Usipofanya hivyo unafungua mlango ambao ni hatari mno, ambao utakuletea shida na kuangamiza. Ngoja nikuonyeshe kitu. Tuende nikakuonyeshe sasa. Huu mstari huwa naupenda, lakini kwenye lugha ya Kiswahili haujakaa vizuri. Haujakaa vizuri. Na wewe unakumbuka tuna story moja ya bwana mmoja wa tajiri mpumbavu. Twende kwenye Luka 12, tuanze mstari wa 13. Luka 12 mstari wa 13. Bwana Yesu anasema hivi, mtu mmoja katika mkutano akamwambia mwalimu, ngoja. Anasema akamwambia mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Unaona? Sasa sikia 16. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako. Sio mimi naitaka, wanataka. Maana yake ni kwamba either ni majambazi, mapepo, whatever. Wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Sasa tafsiri ya Kiswahili ni ngumu. Ngoja naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza, alafu nitajaribu kutafsiri kwa Kiswahili uweze kunielewa hicho kipengele. Nitaenda kwenye New King James Version, Biblia ya Kiingereza ya New King James, anasema hivi: So is he who lays up treasure for himself. Anasema hivyo ndivyo ilivyo kwa yule ambaye anajiwekea hazina kwa ajili yake mwenyewe, and is not rich toward God. Sasa rich toward God sio kujitajirisha kwa Bwana ama kujitajirisha kwa Mungu, ni tafsiri mbovu. Rich towards God maana yake anasema kwamba ndivyo itakavyokuwa kwa mtu ambaye anajilimbikizia hazina na hawi mkarimu kwa Mungu, haonyeshi ukarimu kwa Mungu. See, kwa sababu kumbuka, tunatakiwa tuwe matajiri ili tuonyeshe ukarimu. Nini? Kupitia matoleo yetu tusababishe kazi yake ya injili isonge mbele, ufalme wa Mungu usonge mbele. Tuna watumishi wake. Si mtumishi anakufundisha, mimi sijui unasali wapi ama unaabudu wapi wewe unanisikiliza, lakini kama mchungaji wako kila Jumapili anasimama anakufundisha neno na linakidhi kiu yako, linakushibisha, linakujenga, linakuimarisha. Nataka ujue kitu kimoja, huyu mchungaji lazima awe na muda na wasaa wa kukaa mbele za Bwana, wa kufanya ushirika na Roho Mtakatifu, ili aweze kupata mafunuo kutoka kwa Yesu Kristo, ili kupitia mafunuo hayo aje aanze kukufundisha na kukuelimisha kuhusu njia za Mungu. Sasa atafanyaje hivyo kama hana chakula nyumbani kwake? Atafanyaje hivyo kama hana ada ya watoto nyumbani kwake? Ndio maana una watumishi wengine wameishia wanaenda kufanya vibarua kwanza ili waweze kupata namna ya kujikimu, ili baadaye waweze kuja kuwahudumia ninyi. Alafu wewe unavyotele utaki kumhudumia mtumishi nani, mtumishi ambaye anakuhudumia wewe. Si Mungu alisema Walawi hawana urithi. Kasoma Biblia yako. Akasema mimi Mungu ndo nitakuwa urithi wa Walawi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba matoleo yatakayoletwa kwangu mimi Mungu ndio Walawi watatumia hayo kujikimu katika maisha yao.
Sijui kama unaelewa kitu ambacho nazungumza rafiki. Kwa hiyo huu tajiri amelima shamba, amevuna mavuno mengi, ametengeneza ghala kubwa, amerundika mali zake, amekaa amekunja nne, anasema ya nina akiba ya kutosha, sina pressure tena. Mungu anamwambia mpumbavu wewe, usiku huu anaitaka roho yako. Hivyo vitu ulivyojilimbikizia unamwachia nani? Anasema ndivyo itakavyokuwa watu ambao wanajilimbikizia mali lakini wanashindwa kuwa wakarimu kwa Mungu. They are not rich towards God. Wanashindwa, si hilo neno kujitajirisha imekuwa nguvu, yani kwamba wameshindwa aina neno, nitumie tu neno ukarimu. Kiswahili chake ni kigumu. Kwa hiyo ndicho ambacho anamaanisha. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema alitegemea huyu tajiri baada ya kulimbikiza angesema fine, ninavyo tele, navyo vya ziada, kwanza nianze kutafuta watu ambao wana shida, nianze kuwagawia, nianze kuwasaidia maskini wanaonizunguka mimi, nianze kusaidia watu wenye uhitaji wa mambo mbalimbali. Kuna watu ambao watoto wao hawana ada za shule, kuna watu ambao watoto wao hawana uniform, kuna watu ambao wana changamoto za afya, labda wanahitaji malipo kule hospitali, vipimo vinahitajika lakini hawana fedha. Lakini pia kuna kazi ya ufalme wa Mungu, kuna mkutano wa injili ambao unaandaliwa katika kanisa letu, kuna mkutano wa injili ambao mtumishi wetu labda anatoka, mwinjilisti wa kanisani kwetu anatoka anakwenda wilaya nyingine kwenda kuhubiri injili. Ngoja nihakikishe kwamba nafadhili kazi ya injili. Ndicho ambacho Mungu anakusudia. Ndicho ambacho Mungu anakusudia. Kwa hiyo mtu anayekuambia kwamba tuhitaji kuwa matajiri sisi wa Kristo, huyo mtu hamjui Mungu. Na hata watumishi wanaotaka kuchallenge tunapofundisha watu wengine namna ya kutajirika na kustawi, hao hao ndo wanaokumbatia watu wenye uwezo. Nenda kwenye makanisa karibu yote, angalia mtu ambaye ana uwezo na mtu asiyekuwa na uwezo, watumishi wanawahudumiaje? Kama hauna uwezo, ukipata dakika 5 na mtumishi bahati. Lakini kama ndugu ana hela, akija, hata kama mtumishi alikuwa anafundisha darasa katikati darasa la kukulia wokovu, anawaacha wote, anaenda kuongea na mwenye hela. Haya mambo tunayaona kila siku. Kwa hiyo tuache unafiki, turudi kwenye ukweli kwamba Mkristo yoyote anatakiwa ajifunze, anatakiwa na maarifa ili nini? Awe na ziada, ili kupitia huo utajiri wake aweze kumwabudu Mungu, aweze kumtumikia Mungu, aweze kumheshimu Mungu. Sasa kumbuka, ngoja nikuonyeshe kitu kingine kwamba kwa hiyo nadhani umepata picha ninavyozungumzia. Sizungumzii tu unajitajirisha uanze kustarehe. No, no, no. Tuna kazi ya kufanya. Hii dunia, Bwana Yesu anasema mwisho hauji mpaka injili ya ufalme wa Mungu imehubiriwa kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Na hatuwezi kufikia watu wote bila kuwa na fedha. Nilikwambia niko kwenye redio hapa tunatumia fedha. You see, wengine wako kwenye television wanatumia fedha. Kuna mikutano ya injili inafanyika, ni fedha zinatumika. Sasa inawezekana wewe umekaa unanisikiliza labda let's say huko labda kwenye wilayani huko, na labda huko kwenu vitu ni gharama ni nyepesi. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam, ukitaka ukumbi unaochukua watu 200, ukumbi mzuri, mweze labda kusema mfanye ibada siku ya Jumapili, kwa ibada moja itawagharimu shilingi wastani wa shilingi 1,200,000. Ukumbi utaka kukodisha shilingi 1,200,000. Kwa hiyo unahitaji nini? Fedha. Kwa hiyo nikakwambia hivi, Bwana Yesu anasema hamwezi kutumikia mabwana wawili. Anasema mtampenda huyu na kumdharau, mtamheshimu huyu na anasema mtampenda huyu na kumchukia huyu, mtamheshimu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa mimi na wewe, Mungu anapotutajirisha anategemea tutumie mapato yetu kumpenda yeye Mungu, kumheshimu yeye Mungu na kumwabudu pamoja na kumtumikia yeye Mungu kupitia mali zetu. Ndio maana nikakupea kwenye story ya huyu mtu tajiri kwamba ametajirika, badala ya kutumia utajiri aliyokuwa ameupata kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kwa ajili ya kumpenda Mungu, kwa ajili ya kumheshimu Mungu, akaacha, akaamua kujiangalia yeye mwenyewe. Na hiyo ni shida. Sasa ngoja nichukue vipengele, nianze na cha kwanza. Leo tuangalie kidogo habari ya kumheshimu Mungu. Kwa nini ni muhimu? Angalia anavyosema tuende kwenye Mithali 3. Huyu ni Solomoni, alikuwa tajiri anasadikika kuliko wote kwa kipindi hicho, of course amzidi Yesu. Sawa. Mithali 3:9, angalia anavyosema. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Sasa nitakuja kufundisha aina mbalimbali za matoleo, lakini hapa nataka ukiona tu hicho. Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Anasema ukimheshimu Bwana kwa mali yako, mstari wa 10 anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Sasa kwenye Biblia ukisoma habari ya utajiri ilikuwa inaletwa kwenye picha ya unga kwa maana ya ngano, alafu kwa maana ya mafuta, mzeituni, alafu na kwa maana ya mvinyo. Kwa hiyo unapoona habari ya unga, mvinyo na mafuta, ilikuwa ni picha ambayo Mungu anatumia kuashiria utajiri. Lakini kumbuka vitu vyote hivyo pia vinaashiria nini? Tunafahamu ngano pamoja na mvinyo vinawakilisha nini? Mwili na damu ya Yesu Kristo. Mafuta yanawakilisha nini? Yanawakilisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ilikuwa ni picha nyingine pia ya kutueleza kwamba umuhimu wa Yesu Kristo na umuhimu wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anasema kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako. Ukifanya hivyo, mstari wa 10 anasema ndipo ghala zako zitakapofurika. Kwa nini? Kwa wingi. Kwa hiyo huwezi ukawa haumheshimu Mungu na matoleo yako alafu utegemee utafanikiwa. Ghala manake nini? Ghala inawezekana wewe usio na ghala la mahindi, lakini ghala tunazungumzia ni akiba. Leo hii tunazungumzia akaunti yako ya benki, tunazungumzia M-Pesa yako, tunazungumzia Tigo Pesa yako, tunazungumzia Airtel Money yako. Anasema ukianza kumheshimu Mungu kwa matoleo yako, anasema angalia ule mstari wa 9, anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Ukianza kumheshimu Bwana kwa mali yako nini? Unatengeneza mazingira, unatengeneza nafasi katika ghala zako, katika akiba yako, katika benki akaunti yako, katika akaunti yako ya M-Pesa ama M-Power, sijui unaita nini, ili nini? Anasema Mungu anaanza kuzijaza. Angalia anajaza nini? Anasema 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Na tunafahamu ghala kazi yake ni kupokea nini? Mavuno. Kwa hiyo anamaanisha nini? Kwamba kama nimechukua mbegu yangu nikawa nimepanda, nimetoa katika ufalme wa Mungu, nimesema Mungu nataka kusapoti kazi ya injili, nataka kusapoti kazi ya kanisani kwangu, nataka kusapoti kazi ya injili. Nimesikia vipindi vya Neema na Kweli, ama nimesikia mtumishi fulani anafanya mkutano wa nje, na huyo mtumishi kwa kweli ananibariki, nikisikiliza injili yake inanisaidia, nikisikia, then nataka kusapoti. Then unafanya namna hiyo. Wako walimu wazuri wamenyenyuliwa katika mwili wa Kristo. Kuna kwa mfano kama Mwalimu Mwakasege, unasema nataka, nasikia na mkutano wa injili, nataka kusapoti, then do it. Anasema ukianza kufanya hivyo umemheshimu. Kwa hiyo ukimheshimu, kinachotokea nini? Kinachotokea ni kwamba akiba yako anaanza kuijaza. Kwamba ile mbegu uliyoitoa ukasapoti mkutano wa injili wa Mwalimu Kasege ama mtumishi mwingine yote ambaye umeona anakujenga, anakulisha, ambaye umeona ana matunda katika mwili wa Kristo, sio mbinafsi, amekusudia mwili wa Kristo uweze kujengeka, ukaamua kuinvest, ukaamua kuwekeza kwake, ukasema Mungu nakuheshimu kwa matoleo yangu, mali zangu nakuheshimu. Leo hii nimetengeneza labda shilingi 20,000, naamua kuchukua shilingi 5,000 na support huo mkutano wa injili, alafu ukachukua ukatoa, hiyo imekuwa ni mbegu yako. Then anasema mazao, mavuno atakayokuja, ghala zako zinaanza kujazwa. Sasa wewe umheshimu Mungu na mali zako, alafu unaona umekwama, alafu unasema kwa nini nimekwama? Anza kumheshimu Mungu na mali zako. Hiyo ndio siri ya kutoka, ndio siri ya kuweza kufyonza na kupokea kutoka kwenye hii neema ya utajiri. Bila kumheshimu Bwana haiwezi kwenda. Ndio maana anataka moyo wako kwamba uonyeshe heshima kwake. Kumbuka ama kumcha kwa lugha nyingine. Na anasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Utashangaa utaanza kupata hekima na maarifa ambayo yataanza kukuondolea hasara ulizokuwa ukizipata katika biashara zako. Ataanza kukupa idea, mawazo mapya, njia mbadala, ufumbuzi mpya wa namna ya kufanya biashara yako. Unaanza kutengeneza faida maradufu. Lakini ni mpaka utakapoanza kumheshimu. Kumbuka kila kitu ni kwa imani. Kumbuka kila kitu ni kwa imani. Kwa hiyo anza kufanya hivyo. Kwa nini Mungu anataka utajiri? Kwa sababu anataka kupitia mali zako, kupitia fedha zako, uweze kumpenda yeye, uweze kumheshimu yeye, uweze kumtumikia yeye. Kwa maneno mengine uweze kumwabudu yeye. Ndicho maana anachotaka. Kwa hiyo anakutajirisha. Kwa hiyo kadri utakavyokuwa ukimtolea, ukienda ukipeleka moyo wako kwake, ndivyo anavyofurahi. Hakuna mtu ambaye hapendi kampani nzuri. Mungu naye anapenda kampani nzuri. Kwa hiyo kila unavyopeleka matoleo kwake inamexcite, inamfurahisha. Kwa hiyo anaachilia zaidi ili urudi kuja kumshukuru zaidi, alafu anaachilia zaidi ili urudi tena kuja kumshukuru zaidi. Kwa hiyo inakuwa ni mzunguko usiokuwa na mwisho, kwamba unatoa, anakumwagia nyingi, akumwagia nyingi, unaenda kumshukuru. Ukimshukuru anafurahi, anakumwagia nyingi ili uweze kurudi tena na tena na tena. Then baada hapo ushirika wenu unakuwa uko so deep, ni wa ndani mno, ni matawi mno, unatembea katika viwango visiokuwa vya kawaida. Sasa muda umetuishia.
Rafiki, baada ya mapumziko mafupi, kama unasema nimeelewa, nataka kuanza kumheshimu Mungu kwa mali zangu, hatua ya kwanza kabisa, kama hauna uhusiano na Mungu kupitia Yesu Kristo, hata ukimheshimu Mungu na mali yako ni bure. Kwa hiyo nataka utoe maisha yako kwa Yesu Kristo, alafu baada hapo ndo uanze kumheshimu Mungu kwa maisha yako, kwa mali zako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, naamini alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji, mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, karibu katika familia ya Mungu. Leo hii umezaliwa mara ya pili, umezaliwa upya, mbinguni wanashangilia, na ndio maana Mungu ameachilia neema yake pamoja na Roho Mtakatifu ili akukuze uweze kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo.